Ulipo ukiwa na line yako ya Airtel, mfahamishe ndugu jamaa na marafiki walioko nje uweze kupokea fedha kutoka nchi zaidi ya 200. Kwa kuongezea tu, ukishapokea fedha kwenye Airtel Money, unaweza kuitumia fedha yako kwa gharama nafuu zaidi kufanya miamala ya kutuma pesa, kufanya miamala ya kutoa pesa kutoka kwa wakala au Airtel Money branch aliyoko karibu yako, na pia unaweza ukafanya miamala ya kufanya malipo au manunuzi ya huduma mbalimbali. Kwa hivyo basi, Watanzania tufurahie huduma mpya. Sasa tumeunganishwa na dunia, tunaweza kupokea pesa kutoka nchi zaidi ya 200 duniani kupitia washirika wetu Western Union, MoneyGram, Mama Money, Remitly, World Remit na kadhalika. Tumekuunganisha na dunia, tumia fursa hii kuweza kujiendeleza kiuchumi. Asanteni sana.
Tumeizindua leo rasmi hii ambayo Airtel Money tunakuunganisha na dunia ni rasmi kwamba iko tayari. Watanzania wana uwezo sasa wa kuwapigia ndugu jamaa na marafiki waliopo nje ya nchi kwenye nchi zaidi ya 200, kuwaambia kwamba wanaweza kupokea pesa kwenye akaunti zao za Airtel Money na wakazitumia popote pale walipo. Ndio maana tumesema kwamba tunakufungulia dunia kwa sababu jambo la kwanza tunakwenda kuunganisha kwa tafsiri halisi ya kijamii, kuunganisha zile koo na familia ambao ziko mbali. Hapa najua Watanzania wana ndugu zao wengi ambao kwenye nchi mataifa mbalimbali. Sasa hivi wanaweza kupokea pesa kutoka kwenye mataifa hayo moja kwa moja kwenye akaunti zao bila hata kuwa na akaunti ya benki. Unahitaji tu kuwa na line yako ya Airtel ambayo imesajiliwa kwa alama za vidole na unaweza ukapata pesa yako popote. Kikubwa ambacho tumekifanya kwa Tanzania katika kutanua wigo ni kwamba tumewapa Watanzania nafasi ya kuweza kuwa na Airtel Money branch nyingi nchini, mjini na vijijini. Kwa hiyo tunapoongelea leo kwamba tumefungua mipaka ya nchi 200 kuweza kutuma pesa hapa nchini, ni kwamba tunaenda kuleta ule muunganiko wa kiuchumi kati ya nchi yetu na nchi shirikishi au nchi ambazo tunakwenda kushiriki kwenye kutuma pesa kama ambavyo mkurugenzi ameweza kutaja hapa. Kwa hiyo Watanzania wana fursa sasa ya kuweza kutumia nafasi hiyo kuweza kufanya biashara, kuweza kupata mitaji na kuweza kutumia ile kuleta tija katika maisha yao ya kila siku. Baada ya kusema hivyo, niwakumbushe tu kwamba bado tunaendelea kuwekeza kwenye kupanua wigo wa huduma yetu. Na kama ambavyo tunafahamu harakati zote hizi unazoziona ni kwa sababu Airtel inamilikiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa asilimia 49. Kwa hiyo uwekezaji wa namna hii katika huduma ni kuendelea kuunga mkono zile jitihada za serikali za kuhakikisha kwamba tunaunganisha jamii ambazo hazijafikiwa na huduma za kibenki. Ukiangalia katika ripoti utaangalia ni zaidi ya asilimia 80 ya Watanzania hawajafikiwa na huduma za kibenki. Kwa hiyo uwepo wa Airtel Money, tayari huduma ya Airtel Money ni karibu yako, na ndio maana hapo mwaka jana tulizindua ile huduma yetu ya Airtel Money karibu yako kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huduma za kibenki zinapatikana bila mipaka.